Mpendwa mtazamaji wa vipindi vyetu vya Ufalme na Ukuhani, nikawa na tafakari kuhusu mtumishi wa Mungu Daudi, vile Biblia inamtaja. Nikasema tujadili kwa pamoja. Kuna jambo ambalo nilikuwa nimeliona, nikaona kuna tofauti kumbe ya kumjua Mungu, lakini pia kuna tofauti ya kumpenda Mungu. Sasa ni kwa nini Mungu inafika wakati anajisifia kwa habari ya mfalme Daudi? Anaeleza kwamba anapendezwa na moyo wa Daudi. Utasoma pale katika ile Yeremia ile sura ya 9 mstari wa 24, nisome. Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Kwa hiyo unaona hapa kwa habari ya Daudi, ukisoma historia yake haionyeshi kwamba alikuwa mtumishi mwanzo, lakini inaonyesha hata ukisoma zile zaburi nyingi ambazo ameziandika, inaonekana ni mtu ambaye hakuwa na mahali anafundishwa. Hata katika familia yake alitengwa, muda mwingi alikuwa anatumika kuchunga kondoo. Haionyeshi kwamba alikuwa kwenye chuo mahali fulani amejifunza. Baada ya kuingia kwa Sauli hakupata muda mrefu akaanza kujificha, Sauli anataka kumtafuta. Sasa ni kwa nini Mungu anatamka kwamba anapendezwa na moyo wa Daudi? Nikawa nimejifunza jambo kwamba Daudi alimpenda Mungu. Sasa kumpenda Mungu tafsiri yake ni nini? Maana yake upendo unakuwa hauna sababu, hauna vigezo au kutafuta chochote au uweze kujibiwa au sababu yoyote. Ni kupenda kwa sababu hicho kitu unakihitaji, unaona ni sehemu ya maisha yako. Ndio maana ukisikiliza zaburi za mtumishi wa Mungu Daudi, anasema anatamani kuwa bawabu nyumbani mwa Bwana, anatamani kukaa nyumbani mwa Bwana muda wote. Kwa hiyo watumishi wengi wa Mungu wamekuja kuingia katika utumishi baada ya kumjua Mungu, baada ya kusikia habari za Mungu, lakini Daudi amekwenda moja kwa moja kwa sababu alimpenda Mungu. Kwa hiyo hii sasa inanifanya niweze kukumbuka yale maneno ambayo Yesu Kristo anasema katika Agano Jipya. Mahali fulani Yesu anaulizwa kwamba ni ipi amri iliyo kuu? Anasema amri ya kwanza ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Anasema hii ndiyo amri ya kwanza na iliyo kuu kuliko zingine. Lakini anasema amri ya pili ni ipi? Anasema mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo niseme jambo la msingi sana katika kufanya maamuzi ya uhusiano na Mungu si wewe kufahamu. Huwezi kufahamu, ubongo wako na akili yako ni ndogo sana kufahamu ukuu na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo fanya jambo la kupenda, amua kumpenda Mungu, halafu Mungu atayafunua mambo mengi sana kwako. Ndugu yangu mpendwa, ninajua kuna mambo unapitia, lakini nitamke bado kuna mlango upo ambao Bwana ameuachia kwa ajili ya watakatifu wake, lakini wale wanaomwamini. Anasema mara hii nitatikisa mbingu na nchi, ili kwamba vile vinavyotamaniwa na mataifa nivilete kwa watakatifu wangu. Endelea kumwamini Bwana, endelea kumpenda Mungu. Mungu akubariki. Unaweza kucomment, unaweza kusubscribe ili tuendelee kuihubiri injili ya Yesu Kristo. Kumbuka kwamba Yesu anakuja, kaa macho. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.